Mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, karibu sana katika Zoom Sports, na siku hii ya leo tutakwenda kujikita zaidi kuhusiana na kesi ya wananchi Young Africans huko CAS baada ya kesi yao kutupiliwa nje na kurejeshwa kunako ardhi ya Tanzania katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, nikiwa namaanisha TFF. Leo tutakwenda kujadili kuhusiana na kile ambacho kimetokea kuhusiana na hii kesi, lakini pia tutakwenda kuangazia zaidi kutokana na namna ambavyo kesi hii ilivyokuwa imeanza, lakini pia namna ambapo imefikia kwa hivi sasa, na baada ya Young Africans kwenda huko na hatimaye CAS wamerejesha majibu yao, ni kwamba Young Africans wanapaswa kurejea katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kama wanataka kesi kuendelea ama la, lakini ukweli ni kwamba dabi ipo pale pale, asikuambie mtu. Karibu sana tuweze kujumuika kwa pamoja. Karibu sana uweze kujua kile ambacho tutakwenda kuzungumza kwa siku hii ya leo. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu hapa Ramadhani Kokoto. Mambo vipi?
Asi shwari bwana.
Uko poa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Swadakta kabisa.
Tuko poa kabisa.
Vipi wana furaha?
Kwa furaha hii sasa jana, maanake jana tunajua furaha ilikuwa tuseme furaha jana ilikatishwa. Maanake jana wamechukua ubingwa.
Manake story ukipita mtaani hausikii tena kuhusiana na swala zima la ubingwa.
Ubingwa ushakufa. Sasa hivi story ndio hiyo sasa ambayo iko mtaani.
Masuala ya CAS.
Mambo ya CAS.
Kulikoni kuhusiana na hii CAS? Mbona kama kelele zimekuwa nyingi sana mtaani?
Yaani usiku unachukua ubingwa, asubuhi unaamkana na kwamba bana kule ngoma imebuma. Kwa hiyo nadhani leo hii watu wameamka, walikuwa wanaamini wanaamka na furaha, lakini ghafla bin vu asubuhi ya leo hii walivyoamka da wamekata tamaa.
Sema ndo masuala ya kabumbu hayo, ndo namna ambavyo masuala ya kimichezo yalivyo. Twende tukajikite zaidi kuhusiana na ile sakata la Young Africans, namna ambavyo Young Africans walipeleka kesi wakiwa wanahitaji haki yao kule CAS baada ya kuona kwamba hawatendewi haki na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, lakini pia bodi ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia namna ambavyo wamekwenda kushtaki kule, walikuwa wanahitaji pia wapate pointi 3 dhidi ya Simba Sports Club, mechi ambayo iliahirishwa March 8, 2025. Ramadhani Kokoto, tukiangazia namna ambavyo hii kesi imekaa ya Young Africans na namna ambavyo wamekwenda CAS, pengine kuna kipengele gani ambacho Young Africans wamekosea kwenye hii kesi mpaka wakajikuta hii kesi wametumia gharama kubwa milioni 130. Hatimaye tumeona wamerejeshwa tena kurudi ndani ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ili hali kwamba wananchi Young Africans, viongozi wa Young Africans, lakini pia vile vile wanasheria ndani ya klabu Young Africans walitegemea pengine haki yao itakuwa upande wao na watakwenda kuibuka na ushindi katika kile ambacho walikuwa wanakilenga zaidi.
Nadhani kama ambavyo umesikia CAS walichokizungumza ni kwamba shauri limerudishwa eneo ambalo limetoka, kwa sababu unajua ukija kwenye kanuni za FIFA, labda tuanzie kwenye kanuni za FIFA ili watu waelewe vizuri. Kanuni pamoja na sheria za FIFA zipo za mpira. Lakini mara nyingi sana pamoja kwamba tunafuata zile sheria 17 za mpira wa miguu pamoja na kanuni zote za FIFA ambazo wanazo, lakini pia haya mashirikisho nayo yanatengeneza kanuni zao ambazo zinakuwa zinawaguide, zinawaongoza. Na moja ya kutengeneza hilo eneo ni kwamba kila nchi ina sheria zake za nchi. Kuna mambo namna ambavyo yanaamuliwa kwenye hizo sheria za nchi. Na hizi kanuni pamoja na taratibu za kimpira pia zinatengenezwa kutokana na nchi husika, kwamba sheria zake za kinchi zinaendaje.
Zinaendaje.
Sasa maana yake ndo maana unapokuwa umepeleka shauri lako hasa kwenye labda huku juu zaidi, maana yake kama endapo kufuata mchakato mzima wa ndani ya Ya nchi husika. Maana yake lazima watakurudisha tu kwenye nchi yako au kwenye taasisi husika za kisheria kwamba rudi kule kamalizane. Sasa baada ya kuona kama endapo kuna maamuzi kuridhia baada ya taratibu zote za ndani kuweza kukamilika, basi utapokuja huku sisi ndo tutaanza kudeal na hiyo situations.
Sasa nataka tujue hapo kwa namna ambavyo Young Africans wamekwenda mpaka kule na namna ambavyo umezungumza kuhusiana na kanuni ilivyo, kanuni za soka, lakini pia kwenye ardhi ya Tanzania kuna kanuni zetu na zipo wazi. Young Africans wana washeria wengi, wanasheria ambao wako na wanaamini kwamba ni wanasheria bora ambao wanaweza wakawasaidia katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika masuala ya kisheria. Unataka kuniambia kwamba viongozi wa Young Africans, wanasheria ambao wako kwenye kikosi cha Young Africans wameshindwa kuweza kung'amua kuhusiana na hii kanuni namna ambavyo ilivyokaa na hatimaye wakafuata utaratibu?
Na ndio maana hata mwenyewe nimeshangazwa kwa maana unapokuwa umepeleka shauri CAS, ukisoma kwenye kanuni za mpira wetu kwanza wa Tanzania, kanuni ambazo zinatuongoza za ligi kuu Tanzania bara, kanuni ya 22 inaeleza wazi kwamba kwanza, kipengele cha kwanza inakwambia klabu kama haijaridhishwa na labda huenda klabu haijaridhishwa na matokeo ya mchezo husika, ina uwezo wa kulalamika kwenda bodi ya ligi. Kwa maana hii tunazungumzia klabu ya ligi kuu pamoja na championship, wanaweza kutoa malalamiko yao kwenda kwenye kwa maana kwenda kwenye bodi ya ligi, na bodi ya ligi wao wana kamati maalum, ile kamati ya masaa 72 ambayo wenyewe kazi yao kubwa ni kung'amua kile ambacho kimeletwa mbele yao. Kwa wale ndo wanatoa maamuzi kwamba nini ambacho kifanyike. Kwa mfano kwenye scenario ya Simba na mchezo wa Simba na Yanga, wao waling'amua wakaona kwamba malalamiko ambayo Simba waliyapeleka kuhusiana na mchezo kutokuchezwa, maanake kuna namna ambayo wana sababu za wao kuahirisha ule mchezo, wakaahirisha ule mchezo. Sasa baada ya kutoa lile shauri maamuzi, maana yake ilifuata sehemu ya pili, kipengele cha pili chini yake kusoma kwenye kanuni ya 22 wanaeleza wazi, wanasema kwamba endapo klabu haijaridhishwa na maamuzi ambayo ametolewa, kwa maana na chombo husika ambacho kimetoa maamuzi, maana yake wanatakiwa kuingia katika eneo la kukata rufaa.
Rufaa.
Sasa swali ambalo linakuja kwa Yanga, hawakuwahi kutuambia walikata rufaa wapi.
Hapo ndo tatizo lipo.
Hiyo ndio tatizo linapoanzia. Ukisoma kanuni ya 25 wanatoa utaratibu mzuri sana wa namna ambavyo kanuni inaeleza kwa wazi kabisa kwamba ni namna gani ambavyo unaweza kupeleka sasa shauri CAS. Kuna utaratibu, kuna kamati zipo pale kadha. Moja wapo kamati kubwa kabisa ni kamati ya TFF ya ambayo tuna hii ni kamati ya ambayo kazi yake ni kwamba ni kamati ya rufaa ya TFF ambayo iko pale. Hiyo ndio eneo la mwisho kabisa ya juu kabisa.
Ambayo ndio level ya juu kabisa.
Kwa sababu unajua kwenye hizi kamati zipo kamati nyingi na kamati za rufaa pia zipo nyingi. Kamati ya juu kabisa kwenye TFF ni kamati ya nidhamu ya kamati ya rufaa ya masuala ya nidhamu. Hiyo ndio kamati kubwa sana. Sasa lakini ukija kwenye ile kamati ya rufaa ya nidhamu ni kwamba pia ukiangalia ukiingamua, wakitoa maamuzi wale, kamati ambayo ina uwezo wa kutengua maamuzi ya kamati ya nidhamu ni kamati ya rufaa ya TFF ambayo hiyo ndio inatengenezwa iko pale. Sasa maana yake wale sasa wanapokuwa wametoa maamuzi, aidha maamuzi wakawa wametoa kwamba haya maamuzi ni sawa, haya maamuzi kama sio, wewe ukawa hujaridhishwa na yale maamuzi, sasa ndo una jukumu la kutoka pale na kupeleka shauri CAS.
Kwa hiyo tuseme kwamba kwenye hii kesi namna ambavyo ilikuwa inakwenda Young Africans, namna ambavyo walikuwa wanataka kufuata taratibu za kupata haki yao, ni kwamba hawakumaliza mpaka katika ngazi ya mwisho katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ndipo wakubali kwamba hapa kwenye ardhi ya Tanzania tayari tumeshashindwa, hatuna pengine pa kukimbilia, wacha sasa tutoke nje ya mipaka ya ardhi ya Tanzania tukatafute haki yetu.
Ngazi ya mwisho, yes. Ya mipaka. Yes, kwa sababu unajua moja ya changamoto kubwa ambayo ilitokea ni kwamba wao Young Africans walishazungumza wakasema kwamba mwanzo walisema hawana imani na bodi ya ligi.
Na bodi ya ligi kuu.
Yes, na wakaenda mbali baada ya kauli ya Wallace Karia, kama unakumbuka, ambao alitoa wakati alipotoka katika uchaguzi ule wa kamati tendaji wa CAF, ikapelekea kuonyesha kwamba Yanga wakatoka mbele wakasema pia hawana imani tena na TFF kwamba haki yao itaweza kufuatwa kwa asilimia kubwa sana.
Sasa hapa katikati ina maana kama walionyesha kutokuwa na imani na vyombo viwili ambavyo vinasimamia mpira kwa maana ya bodi pamoja na taasisi husika ya TFF, maana yake ni kwamba wao walivuka hatua wakaenda hatua nyingine.
Kuna kitu nataka tukitizame hapa kuhusiana na wanasheria ambao wako ndani ya klabu ya Young Africans. Nashindwa kuelewa ni kwamba kwa nini sheria ndogo ndogo namna hizi zinawashinda kuweza kujua tu kwamba bado katika hii sheria ambayo tunaifuata, kipengele ambacho tunataka kwenda kukipambania kwamba kuna sehemu hii tunapaswa kufanya ndipo tuweze kufanikiwa kile ambacho tunakilenga zaidi. Na jaribu kurudi nyuma kidogo, naanza kufuatilia kesi ya Bernard Morrison, namna ambavyo Young Africans walifeli, na kuja pia kutazama kuhusiana na hizi kesi ambazo zimepita hapa katikati ikiwemo pia ya Yusuf Kagoma, namna ambavyo Young Africans walishindwa katika ile kesi kuweza kuhakikisha kwamba wana kesi inakuwa iko upande wao. Lakini pia ukija kuangalia na hii kesi ambayo inaendelea, pengine Young Africans labda tuseme kuna porojo nyingi ambazo zinaendelea kwa ajili ya kuwaaminisha mashabiki kwamba wako sehemu sahihi pasipo kufuata utaratibu, ama pengine kuna mapungufu katika idara ya sheria ndani ya kikosi cha Young Africans.
Nadhani ya kwanza uliozungumza inaweza kuta labda ndo jibu sahihi zaidi kwamba wamejua kucheza na mindset za baadhi ya mashabiki kwamba kwa sasa wanachotaka ni nini. Kwa sababu siamini na sitaki kuamini kwamba mwanasheria unashindwa kung'amua kanuni ambazo ziko wazi kabisa, ambazo zinaeleza kwa sababu unatakiwa kufuata utaratibu huu kabla ya kufika katika utaratibu mwingine. Iko hivyo na iko wazi na kanuni ziko pale na zinaelezea. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano kwenye hili sakata la Young Africans unazungumzia sio chini ya mawakili watano walikuwepo mpaka sita, si umeelewa, kwenye sakata zima. How kama unashindwa kung'amua kitu kama hicho, kuona kwamba impact ya hichi ambacho hapa katikati hatujakifuata huu utaratibu, maana yake kitakuja kutokea hichi ambacho tunakiona. Kwa hiyo mimi binafsi nadhani labda ni namna ambavyo wanaona kwamba of course tumeshashindwa, si umeelewa, na hakuna namna ambavyo tutafanya chochote, hebu ngoja tutengeneze mazingira tutuende, kwa sababu leo hii ukija kwenye hili sakata namna ambavyo limeingiza, kwanza limeingiza klabu hasara.
Inabidi tutengeneze mazingira.
Nani anaenda Yes, kwanza tunazungumzia klabu hasara kwa sababu hata ukisoma kwenye zile kanuni za CAS kwa yale ambayo walieleza, wameeleza bayana, wamesema kwanza tunawarudisha kule, lakini kile ambacho mlikatia rufaa kwa maana fedha hazirudishwi.
Milioni 130 tayari.
Si umeelewa? Fedha zake hazirudi.
Kwa hiyo kwa maana kwamba Young Africans sasa hivi wakirejea kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, then wakiona kwamba hawajapata haki yao, wanaweza tena kwenda CAS kurejea tena, na wakirejea tena lazima walipe fedha nyingine tena.
Rufaa, yes, wanaenda upya kule na fedha nyingine kabisa, kwa sababu shauri kule tayari limeshafungwa, si umeelewa?
Hii ni shurba. Sasa tumeona pia
Na labda nitaongezea hapo, ukiangalia mbaya zaidi kwa Yanga ambacho wanaenda kukutana nacho ni kwamba wakati maamuzi yanapokuwa yameenda kutolewa, kuna siku 5 ambazo unatakiwa kujibu kwa maana uandike barua ya aidha haujaridhishwa ukate rufaa. Yani kwa maana maamuzi yanapotoka ya aidha ya tunazungumzia labda baada ya ile kamati sasa masaa 72 kutoa maamuzi kwamba huu mchezo hautakuwepo.
Hautakuwepo.
Yanga walitakiwa baada ya siku 5 wakate rufaa.
Rufaa.
Sasa hizi siku 5 zimepita zijapita?
Tayari zimepita.
Zimeshapita. Sasa maana yake ukirudishwa huko hakuna kesi. Kesi ipi ambayo ipo?
Kwa sasa hivi tusubirie kuona dabi ya Kariakoo tarehe ikipangwa.
Ikichezwa, exactly.
Endapo Young Africans wasipo enda kucheza huu mchezo, wakiendelea kushikilia msimamo wao kwamba hatuchezi dabi ya Kariakoo, kitu gani kitaenda kuwakumba? Au pengine busara itatumika kwa upande wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania?
Hamna busara kwa sababu Yanga wenyewe kwanza hawajataka busara. Kwa hiyo maana yake mtapogomea mchezo kanuni ziko wazi. Alama 15 wenzenu watapewa alama 3, umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni mpaka sasa ukiangalia Yanga huoni sehemu ambayo wanaweza kutokea kwa sababu bado eneo la pekee ambalo litawafanya kuwa salama ni kucheza mchezo husika. Si umeelewa? Na ukiangalia kwenye mbio za ubingwa kwa sasa ukatwa alama 15 na mwenzako apewa alama 3, ina maana tayari na of course plus fine ambayo itakuja baadaye. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba kwa Young Africans watapaswa kucheza mchezo, na ndio maana hata ukiangalia bodi ya ligi wao wameshazungumza, wamesema kwamba mchezo Wao wanaangalia tu ratiba namna ambavyo imekaa waweze kuupanga.
Na uzuri kwa upande wa Mguto, Steven Mguto ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara, yeye amezungumza na kusema kwamba walivyoona tu Young Africans wameenda CAS, wao walifurahi, wakajua imeisha, na anakuambia kwamba alijua kabisa hawatoboi katika hii kesi huko CAS.
wakajua imeisha, Yes, kwa sababu unajua wao walishajua. Unajua walijua kwamba hata ukimsikiza Mguto alichozungumza, alisema kwamba ukiangalia maamuzi hayajatoka. How kama unachukua uamuzi wa kwenda CAS, unaenda kuwashtaki kwa vipengele vipi? Kwa sababu of course maamuzi yametoka, lakini je, mlikata rufaa? Na hata kama mlikata rufaa, hao ambao mmewakatia rufaa walitoa maamuzi? Si umeelewa? Kwa hiyo kwa namna ambavyo Yanga walienda kule, ina maana ndio maana unaona hili shauri limekuwa ni gumu kwa sababu CAS wenyewe hawawezi kuingia kwenye mfumo wa kusikiliza shauri ambalo ndani hamjaweza kulijadili na kujua kwamba nini ambacho ilikuwa ni uamuzi wa mwisho ambao ulitakiwa kutoka kwenye hizi kamati za maamuzi. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio eneo ambalo tunaona bado kuna safari kubwa sana kwa Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi ukiniuliza, eneo ambalo limewaangusha Yanga sana na ambalo wanatakiwa kulia nalo ni hicho kitengo cha sheria.
Cha sheria.
Yes.
Bana, shukrani sana. Tumezungumza mengi kuhusiana na kesi ya Young Africans huko CAS, msikilizaji na mtazamaji wa Gift Online TV. Kwa kumalizia tu kwa haraka haraka, kule barani Ulaya kunako ligi ya Europa jana iliendelea kutimua vumbi kwa upande wa mashetani wekundu Manchester United wakiwa wako ugenini dhidi ya Athletic Club, ambapo United wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 wakiwa kule Spain. Lakini kwa upande wa Tottenham Hotspur wao wakiwa kwa nyumbani wakiibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Bodo Glimt. Na je, maswali ya watu wengi, je, United na Tottenham Hotspur ndio ambao watakwenda kucheza fainali ya Europa League katika msimu wa mwaka 2025 ama la? Ni swala la kusubiri na kuweza kuona kwamba fainali itakuwa ni kati ya nani na nani. Je, mkondo wa pili utamalizikaje? Na United namna ambavyo walicheza kwa siku ya jana waliwavutia wengi sana kutokana na mchezo mzuri ambao walionyesha kwa siku ya jana. Je, wataenda kubeba kombe hili ama la? Moja kati ya mechi ambayo iliweza kutazamwa kwa ukubwa zaidi kwa siku ya jana. Lakini kwa kumalizia kuhusiana na ligi kuu ya Uingereza kwa siku ya leo, kuna mechi moja ambayo itakaopigwa pale Etihad. Kwa upande wa Manchester City watakuwa kwa nyumbani wakiwalika Wolverhampton Wanderers. Shukrani sana kwa kuendelea kuifuatilia Gift Online TV. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Nilikuwa na mwenzangu Ramadhan Kokoto. Bye bye, wakati mwingine tena.